Uhali gani ndugu yangu mpendwa, awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha tena katika kozi hii ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tunaendelea na Wakorintho wa kwanza katika sura ya 4. Leo mjadala wetu utatoka katika sura ya 4 ya Wakorintho wa kwanza aya kuanzia ya 9, ya 10, ya 11, 12 mpaka ile ya 13. Kabla ya kuanza mjadala wetu, kwanza ningependa tusome aya hizo kisha tuwe na mjadala. Mwandishi Paulo kuanzia aya ya 9 anaandika akisema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho, kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 13. Katika mstari wa 9 wa sura hii tunaona Mtume Paulo akizungumza kuhusu adha walizokuwa wakizipitia watumishi hawa wa Mungu. Katika mstari huo wa 9 anasema pale, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho. Kauli ya nadhani katika aya hii, hususani katika sehemu hii ya andiko hili au ya aya hii, haimaanishi kuwa hana uhakika yeye Mtume Paulo. Bila shaka utaweza kuona pia ametumia kauli kama hiyo katika sura ya 7 mstari wa 40. Pale anasema hivi, na nukuu, nadhani ya kuwa mimi nami nina roho wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni sura ya 7 na mstari wa 40, wakati akijadili masuala yanayohusu ndoa. Tukifika pale tutaona. Lakini katika aya hiyo ya 40 sura ya 7 haiwezekani kuwa hakuwa na uhakika kuwa alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Hii ni kwa sababu mara nyingi Mtume Paulo amekuwa akidai ya kuwa anaongozwa na Roho. Hivyo haiwezekani kuwa kwa kusema nadhani basi hakuwa na uhakika ya kuwa alikuwa ana Roho Mtakatifu. Kauli hiyo inaonesha kujishusha, lakini pia inawezekana anazungumza kwa mtazamo wa wakosoaji wake. Utakumbuka hawa watu ni kwa nini hasa walijigawa? Ni kwa sababu walikuwa wakifuata mawazo yao, na wakati fulani waliona Mtume Paulo kama ni mtu duni. Kwa hiyo anaposema au anapotumia kauli hiyo nadhani, wakati fulani inaweza kuwa anazungumza hivyo kulingana na mtazamo wao. Anamaanisha nini kusema Mungu ametutoa sisi mitume mwisho? Katika aya hiyo ya 9 mtume amesema kuwa Mungu amewatoa wao kuwa mwisho. Sasa anamaanisha nini anaposema kuwa Mungu amewatoa wao kuwa mwisho? Kimsingi kuna mawazo mawili kuhusu matumizi ya neno mwisho katika aya hii. Wazo la kwanza inaweza kuwa anamaanisha ya kwamba wameshushwa katika hali ya utumishi. Mfano, katika Marko sura ya 9 mstari wa 35, Yesu alisema, na nukuu, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona namna ambavyo Kristo amezungumza katika hali hiyo. Hapo hazungumzi kuhusu swala la orodha, isipokuwa anazungumza kwa habari ya kiutumishi. Mtu anayetaka kuwa kiongozi, kwa maana nyingine, basi awe mtumishi wa wote. Lakini neno lililotumika ni mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo hilo ni wazo la kwanza ambalo inawezekana Mtume Paulo ndilo analolizungumzia anaposema Mungu ametutoa sisi mitume mwisho. Lakini wazo lingine la pili, huenda neno hilo limetumika kuashiria muda, kwamba wao mitume katika orodha ya watumishi wa Mungu ambao waliokuwa wakiteswa kuanzia kipindi cha Agano la Kale, yaani kuanzia kwa Nabii Musa hadi kwa Yesu mwenyewe, wao mitume ni wa mwisho kuteswa kulingana na orodha hiyo. Utakumbuka ndugu yangu mpendwa, watumishi wa Mungu tangu Agano la Kale walikuwa ni watu wenye kuteswa, watu waliopitia mateso mengi. Kwa hiyo huenda Mtume Paulo akawa anarejelea kwa maana ya muda na kwa orodha, basi wao wamekuwa wa mwisho katika kuteswa kwao, yaani kuanzia Musa mpaka Kristo, namna walivyoteseka. Sasa katika orodha hiyo, mitume nao kihistoria walikuwa ni watu wenye kupitia mateso mengi. Vyovyote vile itakavyokuwa, kimsingi hapa Mtume Paulo anazungumzia madhira au taabu walizokuwa wakizipitia. Tunapoendelea kusoma katika aya hiyo ya 9, tuendelee kusoma katika hiyo aya hiyo ya 9. Katika kipande kinachofuata katika aya hiyo anasema kama watu, yani aliposema kuwa Mungu amewatoa wao kuwa wa mwisho, anaendelea kwa kusema kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Ndicho anachokisema. Anasema wamekuwa tamasha. Sasa neno hili tamasha maana yake ni maonesho. Aidha, maonesho hayo yanaweza kuwa ni maonesho ya sanaa au michezo au shughuli fulani, zinaweza zikawa ni shughuli za kisiasa na shughuli zingine zinazoendana na neno hilo. Kwa hiyo kusema kwamba tumekuwa tamasha, maana yake wamekuwa maonesho. Yaani wao mitume wamekuwa ndio maonesho hayo katika tamasha hilo. Na watazamaji wa onesho hilo kwa mujibu wa Mtume Paulo ni malaika na wanadamu, na uwanja wa maonesho hayo ni dunia. Jaribu kufikiri kama kuna sehemu Mtume Paulo anajaribu kuchukulia picha ya jukwaa, uwanja, sehemu kuna watazamaji, alafu kuna wale waoneshaji au onesho lenyewe. Kwa hiyo yeye anachukulia kwamba dunia ndio sehemu ambayo onesho hilo linafanyika, lakini wanaotazama ni malaika na wanadamu, ndio wanaotazama. Maonesho hayo au tamasha hilo ni kuteswa na kuuawa kwa mitume. Ndilo tamasha lenyewe kimsingi analolizungumzia. Kwa wakati huo, ndugu yangu mpendwa, mtu aliyehukumiwa kuuawa aliuawa hadharani, haikuwa kificho. Aliuawa hadharani huku watu wengine wakitazama. Mfano mzuri wa hilo ni kifo cha Yesu. Yesu wakati anauawa pale Golgotha, kuna watu wengine walikuwa wamezunguka wakitazama, na walikuwa wakifanya hivi kwa makusudi kabisa.
Hii hata katika mambo ya kihistoria, historia tu za kawaida za wakoloni na kadhalika, watu waliokuwa wakikamatwa walikuwa wakiteswa na kuuawa hadharani, huku watu wengine wakiwa wanashuhudia. Ndiyo picha hiyo Mtume Paulo anayoionyesha katika mstari huu wa 9. Kwa hiyo mtume anatumia picha hii kuwaonesha watu hawa, yaani wale wa Korintho, ya kuwa wao mitume si kitu cha kujivunia ambacho watu hawa walikuwa wakijivunia. Kwa hiyo mtume anawaonesha kuwa sisi ni watu wa kawaida mno, msiyepaswa kujivunia sisi. Sawa. Mstari wa 10. Mstari wa 10 anaonesha maonyo, anawaonya Wakorintho hawa kwa tabia yao ya kujikweza. Tusome aya hiyo. Anasema, sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Katika mstari huu Paulo anatumia maneno makali sana anaposema sisi tu wapumbavu. Bila shaka ndugu yangu mpendwa, kwa watu wenye majivuno namna hii, bila shaka utatumia maneno makali ili kuweza kuvuta usikivu wao. Ndicho kimsingi Mtume Paulo anachokifanya hiyo. Kwa nini? Hii ni kwa sababu watu hawa walikuwa wakijiona kuwa wana hekima kuliko hata mitume. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo, alimaanisha kuwakemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Wakorintho hawa wangejinyenyekeza katika mafundisho ya mitume, basi wasingegawanyika au wasingekuwa na vitendo hivyo vya mafarakano. Lakini wamefarakana kwa sababu wao walijiona kuwa ni wenye akili katika Kristo. Yaani walijiona kuwa watu wanaojua kuliko walivyopaswa kujua. Hicho ndicho hasa Mtume Paulo anachokuwa anazungumzia. Katika aya ya 6 ya sura hii ya 4 tumeona kuwa watu hawa walipita sio tu mafundisho ya mitume, lakini pia hata na maandiko mengine waliyapuuzia hayo yote. Kwa hiyo mtume anazungumza hivyo kwa mtazamo wao, yaani kulingana na Wakorintho hawa waliokuwa wakijivuna, basi waliwaona mitume hawa kama ni watu wapumbavu, watu wasiokuwa na akili, watu wasiokuwa na hekima. Ni kwa namna hiyo. Kwa hiyo anazungumza kwa mtazamo wao. Kwa hiyo kimsingi wao hawa Wakorintho hawa ndio walikuwa wapumbavu. Sura ya 3 mstari wa 19 anasema, maana hekima ya dunia ni upuuzi mbele za Mungu. Mitume ni wenye akili kwa sababu walikuwa wakinena hekima ya Mungu, yaani Injili. Kwa hiyo kimsingi mitume walikuwa ni wenye akili, lakini hawa watu walikuwa wapuuzi. Na bila shaka Injili kwa watu wa kawaida ni upuuzi, ndivyo walivyokuwa wakitazama. Kumbuka hilo katika sura ya kwanza mstari wa 18. Injili kwa watu wa dunia ni upuuzi, na ndio maana hawa Wakorintho pia walikuwa wakijivika tabia za kidunia. Maana ya Injili utakumbuka ni kufa, kuzikwa na kufufuka. Katika sura ya 15 anaonesha jambo hilo. Lakini mtu anapoona hivi anaweza kujiuliza kwamba mtu au anaweza kuuliza akasema, hivi sasa upo unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba Wakorintho hawa hawakuwa wanaamini Injili? Jibu lake ni ndio. Na hilo tutaliona bila shaka tutakapokuwa tumefika katika sura ya 15. Tutajadili kuhusu hilo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wamefikiri, wameelewa vya kutosha kiasi kwamba wakawa hawaamini tena hata habari za Injili, hususani katika masuala ya kiama ya wafu. Tutajadili tukifika hapo. Lakini kwa sasa tuendelee katika sehemu nyingine ya aya hiyo inayosema, nasoma pale, Sisi tu wadhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Aya ya 10. Hapo anazungumzia jambo lile lile kwa maana ya kwamba ndivyo walivyokuwa wakijiona Wakorintho hawa. Katika mtazamo wa Wakorintho hawa, kiroho walijiona kuwa wana nguvu kuliko mitume. Hii ni kulingana na vipimo vyao vya kibinadamu, ndio sababu walikuwa wakijiona hivyo. Pia anawaambia katika aya hiyo hiyo anawaambia ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Utukufu unaozungumziwa hapa ni heshima. Hilo neno utukufu kimsingi ni heshima, ndicho kinachozungumziwa hapo, au ndivyo hilo neno linavyomaanisha. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwaambia kuwa kulingana na vipimo vyenu sisi hatustahili heshima, kwa maana ya wao mitume. Kwa hiyo vipimo walivyokuwa wanavitumia ni vya kidunia, na ndiyo maana waliwachukulia mitume kwa namna hiyo, kwamba mitume ni wapumbavu, wanyonge, na watu wasiostahili heshima. Hivyo ndivyo ulimwengu unavyo au ulivyokuwa ukiwachukulia mitume hawa. Mstari wa 11. Mstari wa 11, mtume anajadili hapa kuhusu dhiki au adha walizokuwa wanapitia wao kama mitume. Anaweka kielelezo katika aya hii ya 11 kuhusu madhira wanayopitia. Anasema hata saa hii ya sasa. Anamaanisha nini anaposema hata saa hii ya sasa? Yaani kwa wakati huu aliokuwa akiwaandikia. Hata saa hii ya sasa, anasema, anaweka mambo manne pale. Jambo la kwanza anasema tuna njaa na kiu. Kuna wakati mitume na watumishi wa Mungu hawa. Kwa hiyo kuna wakati mitume na watumishi wa Mungu hawa walikuwa hawana chakula kabisa, hata na maji ya kuweza kunywa. Walikosa kabisa. Lakini angalia jambo lingine, anasema tu uchi. Bila shaka hamaanishi hapa kwamba hawakuwa wanavaa mavazi kabisa. Hiyo ingekuwa ni kinyume cha mafundisho yake yeye mwenyewe Paulo kuwa anatembea uchi barabarani. La hasha, hiyo sio maana yake. Lakini anachomaanisha ni nini hapa? Ana maana ya kwamba hawakuwa na mavazi stahiki kulingana na mahitaji. Hiyo ndio sababu anasema kwamba tu uchi, kwamba hawakuwa na mavazi ya kutosha. Hiyo inaonekana kana kwamba hawana nguo. Kwa hiyo hamaanishi kwamba hawakuwa wanavaa nguo. Lakini anaendelea kusema kwamba twapigwa ngumi. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kuwa kuna wakati walikuwa wakipitia mateso kwa kupigwa. Anajadili kwa kina baadaye, tutaona jambo hilo. Lakini jambo la nne anasema tena hatuna makao. Hawakuwa na makazi maalumu. Hiki ndicho anachokimaanisha. Hawakuwa na makazi maalum. Hawakuwa na sehemu ambayo wanaweza wakaita hapa ni nyumbani. Hawakuwa na hilo. Muda wote walikuwa wako safarini kuweza kuhubiri Injili. Yesu pia aliwahi kusema jambo kama hilo katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 20, pale alisema kuwa mwana wa Adamu, yani yeye mwenyewe, hakuwa hata na sehemu ya kulaza kichwa chake. Alisema mbweha, ndege wao wana sehemu, wana makazi maalum, lakini yeye hakuwa na makazi maalum, hakuwa na sehemu ambayo anaweza kuita kuwa hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mtume anawaonesha jinsi maisha yao ya kimwili yalivyokuwa magumu, au uhalisia wa maisha yao ni tofauti kabisa na maisha ya Wakorintho hawa yalivyokuwa. Kumbuka katika aya ya 8 watu hawa wanatajwa kuwa walikuwa wana kila kitu na ni matajiri, lakini mitume hawa ama wahubiri hawa walikuwa katika hali ngumu, wao hawakuwa matajiri. Mstari wa 12 na wa 13, Hapa Mtume Paulo anatuonesha namna walivyokabiliana na dhiki walizokuwa wakizipitia, mwitikio wao katika adha au dhiki walizokuwa wakipitia. Katika aya ya 12 na 13 anazidi kukazia hasa jinsi maisha yao yalivyokuwa ya taabu. Angalia hapo katika mstari wa 12 anaanza kwa kusema ya kwamba kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Paulo alikuwa akitengeneza, kimsingi alikuwa ni mshona mahema au mtengenezaji wa mahema. Tunalipata hili katika Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na kimsingi kwa kupitia kazi hiyo aliweza kujihudumia kwa mahitaji yake mwenyewe binafsi, lakini vile vile na mahitaji ya watu wengine. Maelezo hayo tunayapata katika Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 34. Lakini pamoja na hayo, kuna wakati alikuwa akichukua misaada kutoka kwa Wakristo wengine, kutoka kwa makusanyiko mengine, ili aweze kuhubiri Injili. Kwa hiyo anaposema kwamba twataabika, hapo hana maana ya kwamba analalamika, la hasha, sio malalamiko hayo, isipokuwa alikuwa anazungumzia uhalisia wa jambo hilo lilivyo. Kwa hiyo kimsingi wao kama wahubiri hawakupaswa kufanya kazi ili wapate pesa za kujikimu. Ni wajibu wa Wakristo kuwapa mahitaji yao ama fedha za kuweza kujikimu katika mahitaji yao. Tutajadili hilo vizuri sana, na kimsingi amelijadili hilo kwa kina katika sura ya 9. Kwa hiyo tutakapofika pale tutajadili pia kuhusu hilo. Lakini anasema kwamba tukitukanwa twabariki. Maana yake nini tukitukanwa twabariki? Maana yake hawakuwa wanajibizana, hawakuwa na muda wa kujibizana. Wao wakitukanwa wanasema sawa, hawana muda wa kuendelea kujibizana. Anasema tukiudhiwa twastahimili. Neno kuudhiwa halimaanishi kuwa kuchokozwa kwa maneno, yaani mtu anakuja kukutolea maneno machafu, la hasha. Neno hilo hapo lilimaanisha kuteswa. Alimaanisha kuteswa. Kwa hiyo walivumilia mateso yote bila ya kuwa na nia ya kulipa kisasi. Hawakuwa na nia hiyo hata kidogo. Lakini anaendelea kwa kusema ya kwamba tukisingiziwa twasihi. Kimsingi neno lililotumika hapa anaposema tukisingiziwa au kusingiziwa, kimsingi hasa hapo linamaanisha kulaaniwa au kuambiwa mambo mabaya, maneno machafu kwa maana nyingine. Kwa hiyo anaposema twasihi anamaanisha ya kwamba hawakujali, hayakuwazuia maneno hayo, masingizio hayo hayawakuwazuia wao kuendelea na kazi yao, isipokuwa walikuwa wakiendelea na kazi zao. Kwa hiyo hawakuwa watu wa kurudisha mapigo, badala yake walizidi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii licha ya maneno na mateso waliokuwa wakiyapitia. Kwa ulimwengu uliwadharau kabisa kabisa mitume na watumishi wote wa Mungu, tofauti kabisa na Wakorintho hawa walivyotaka kuwaona. Kumbuka walikuwa wamejigawa, wakijivuna, kila mmoja akivutia upande wake. Mwingine akisema sisi wa Apolo sisi ni bora zaidi, wengine wa Paulo ni bora zaidi, wengine wa Kefa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sehemu ya mwisho ya aya ya 13 inaonesha namna ambavyo ulimwengu ulivyokuwa ukiwadharau. Anasema tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Ulimwengu uliwachukulia wahubiri wa Injili katika viwango vya takataka. Waliwaona kama takataka, takataka yoyote ile. Wazo la msingi la neno lililotumika hapo takataka katika aya hii ni Wakati unapokuwa unasafisha ama chombo chochote kile kinapokuwa kimechafuka, wakati unapokuwa unasafisha zile taka zinazotoka katika chombo kile au katika eneo lolote lile, basi lile taka, lile usilolitaka, lile taka ndio mitume. Sasa anasema ndivyo walivyokuwa wakichukuliwa, na bila shaka hakuna mtu anayeweza kuitaka au kujivunia takataka. Hii ndio picha anayojaribu kuwajengea Wakorintho hawa. Kwa hiyo maneno haya au maneno hayo ya mtume anaonesha kuwa Wakorintho hawa hawakuwa sahihi kwa wao kufarakana kwa sababu ya wao mitume. Hii ndiyo picha anayowajengea Wakorintho hawa na anayotujengea na sisi wasomaji na tunaojifunza kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza katika nyakati za leo.